Kuangalia makundi manne ya kwanza ya hatua makundi ya ligi ya bingwa barani Ulaya, kundi A, kundi B, kundi C pamoja na kundi D. Of course tumepata nafasi pia ya kuweza kuangalia kidogo makundi manne yaliyosalia ambayo ni kundi E, kundi F, kundi G pamoja na kundi H. Of course tukianza na kundi E tunaona kuna Feyenoord kutoka nchini Uholanzi, lakini pia kuna Atletico Madrid kutoka nchini Hispania, lakini pia kuna SS Lazio kutoka nchini Italia, lakini pia kuna Celtic kutoka Scotland. Of course ni kundi ambalo kama mizani iko sawa, lakini tukiangalia kwa jicho la kina zaidi, Atletico Madrid ana nafasi nzuri sana ya kusonga mbele kutokana na uwezo wake mkubwa barani Ulaya wa kuweza kupambana katika michuano hii, lakini pia pengine SS Lazio kutoka nchini Italia anaweza pia kuungana na Atletico Madrid kuweza kusonga mbele. Celtic pamoja na Feyenoord pengine inaweza kuwa surprise package kwenye hii kundi, hatujui. Subiri tuangalie, muda utaweza kutuambia. Lakini pia kundi F kuna PSG matajira kutoka nchini Ufaransa, lakini pia kuna Borussia Dortmund kutoka Ujerumani, lakini pia kuna AC Milan kutoka nchini Italia, lakini pia kuna Newcastle kutoka Uingereza. Of course ni kundi ambalo tunasema ni group of death kwa sababu ni kundi la lawama, kwa sababu kila mtu akipigwa hapa la PSG wameanza maisha mapya baada ya Lionel Messi kuondoka kuelekea Inter Miami nchini Marekani, lakini pia Neymar Jr ameondoka ameelekea zake kule Saudi Arabia. PSG wameanza maisha mapya, hasa wakimtegemea sana Kylian Mbappe kuweza kuwafikisha kule ambako muda mwingi sana wamekuwa wakipawaza kuweza kufika. Tunafahamu kabisa kwamba walikuwa na mtafaruku na Kylian Mbappe, akaisha kijana akasema anaweza kuondoka, lakini mwisho siku wamefikia hatua Mbappe abaki kwenye timu msimu huu kuendelea kukipiga pale PSG. Wana kocha mpya Luis Enrique Martinez ambaye alichukua taji hili 2015 kwenye FC Barcelona kule nchini Ujerumani Berlin. Lakini pia kuna Borussia Dortmund mabingwa Ulaya of course mwaka 1997 wako hapa, ambao siku zote wamekuwa wakitia kama amshamsha kwenye hatua hii ya makundi ya ligi ya bingwa barani Ulaya. Lakini pia tuna AC Milan bingwa mara saba wa Ulaya kutoka nchini Italia. Kwa hiyo unaweza kuona kundi hili ni la moto, bila kusahau Newcastle United ambao of course msimu uliopita walifanya vizuri sana nchini Uingereza wakiishia katika zile top 4 wakapata nafasi ya kucheza michuano ya Ulaya, lakini this time hawajaanza vizuri sana, lakini bado hatuwezi tukawaondoa moja kwa moja kwamba watafanya vibaya au wataishia tu makundi, chochote kinawezekana katokea. Lakini pia tuna kundi G ambalo kuna mabingwa tetezi Manchester City, lakini pia kuna RB Leipzig wa Jerumani, lakini pia kuna Nyota Nyekundu hawa, lakini pia kuna Young Boys. Ni kundi ambalo unaweza kuona kwamba Man City ana nafasi nzuri sana ya kusonga mbele, sio tu nafasi nzuri ya kusonga mbele, lakini pia bado amekipigiwa chapuo kubwa sana ya kutetea taji lake la Ulaya na Leipzig ambao pengine wanaweza kuungana nao kuweza kusonga mbele. Tunakumbuka kabisa mwaka jana msimu uliopita walikutana katika hatua 16 bora, akaweza kutoa kichapo cha wiki, yani goli 7 kwa Wajerumani. Kwa hiyo Man City ana nafasi nzuri sana ya kuweza kusonga mbele katika kundi hili kutokana na wengine waliopo, ni kama vile sio sasa, lakini mpira chochote kinaweza kikatokea. Lakini pia kundi la mwisho kabisa ni kundi H ambako kuna FC Barcelona kutoka nchini Hispania, lakini pia kuna FC Porto kutoka nchini Ureno, kuna Shakhtar Donetsk, lakini pia kuna Antwerp. Ni kundi ambalo pia FC Barcelona imerudi Ulaya. Msimu uliopita alishatoa makundi, ikawashangaza watu wengi sana, akaenda kwenye Europa na wakafanya vizuri, akatolewa. This time amerudi Ulaya akipewa kundi ambalo pengine ni kundi mchekea, lakini hana nafasi ya moja kwa moja, hana garantii ya moja kwa moja kwamba ataingia katika hatua ya 16 bora. Lakini katika mchuano kama hii FC Barcelona tunasema kwamba uwezo kumtoa moja kwa moja kwa sababu ni watu wenye historia kubwa barani Ulaya. Amechukua tajiri mara mwisho mwaka 2015 pale Berlin. Of course alikuwa chini ya nahodha Xavi Hernandez ambaye kwa sasa ndiye kocha wao, ni bingwa Ulaya mara tano. Kwa uwezo kwa moja kwa moja kwenye michuano kama hii, japo mwaka jana walishatoa makundi wakaenda kwenye Europa na kufanya vizuri wakatolewa, bado moja kwa moja huwezi ukaondolea ile heshima yao ya barani Ulaya. Lakini pia Shakhtar Donetsk pengine FC Porto mmoja wanza kuona FC Barcelona kuweza kwenda hatua ile ya 16 bora. Kumbuka hatua ya kuelekea tarehe 1 mwezi wa 6 Wembley pale Uingereza kucheza fainali ya UEFA Champions League ndio hivi tena imeanza rasmi. Nani kwa bingwa Ulaya? Tusubiri. Man City kucheza bingwa Ulaya, tusubiri. Yote just a matter of time, muda ndio kila kitu.